Mtazamaji wa Maximum TV lakini pia mtazamaji wa Sad Moment TV, karibu tena kwenye kipindi chetu pendwa cha Sad Moment, kipindi ambacho jukumu letu kubwa ni kuhakikisha tunagusa maisha ya watu ambao wanapitia mazingira magumu tofauti tofauti, ikiwemo waliotelekezwa, waliofanyiwa unyanyapaji wa kijinsia, wenye maradhi na watu wote ambao wanapitia wakati mgumu ambao tuna uwezo wa kuwasaidia. Basi si waga tunawatangaza hapa, tunawapa msaada na maisha yao yanaendelea kama kawaida. Leo hii mapema kabisa nimekuja nyumbani kwa kina Lailati ambapo ndio nyumba mpya anayoishi kwa sasa hivi hapa, na dhamira kuu ni kutaka kujua nini kinachoendelea baada ya mama yake kufariki dunia. Nadhani nakumbuka mama yake na yeye pia kwa pamoja tulikuwa tukipambana nao kwa muda mrefu sana kuhakikisha anapata riziki na masuala ya matibabu ili mradi tu kuokoa uhai wa mama yake, lakini tumepambana kwa namna yote lakini haikufanikiwa. Mwisho wa siku tukawa tumempoteza mama yake. Sasa hivi tunaye Lailati huyu hapa. Kama kawaida mnafahamu ni binti mpole sana, anajituma. Alikuwa anajitahidi sana kuhakikisha anamhudumia mama yake mpaka dakika ya mwisho anafariki, basi alikuwa yuko na mama yake. Lailati simtofautishi sana na yule Fati mtoto wa mama Zabibu, ingawa yule ni mdogo sana, huyu ni mkubwa, lakini na yule pia alipambana kuhakikisha mama yake amemfia mikononi, na alijua na akawahabarisha watu kwamba mama kafariki. Watu walivyoenda na ni kweli wakakuta amefariki. So tunaye Lailati hapa. Lailati, jambo?
Sijambo, shikamoo.
Marhaba, mzima?
Mzima.
Mbona umekaa kinyonge sana?
Najisikia vibaya.
Unajisikia vibaya? Toka asubuhi ama?
Na tangia juzi nilikuwa najisikia kifua kinabana, afu pumzi inabana, afu nasikia joto kali.
Umeshafanya matibabu?
Bado.
Una tatizo la asma?
Sijui, mimi sijajua bado.
Ukikimbia kimbia, ukirukaruka labda au umecheza cheza kwa kukimbia hivi kwa muda mrefu labda unakuwa na koa koa sana?
Sikohoi.
Haukoi. Kwa hata kucheza mchezo hata labda rede ile haupati shida yoyote? Au uchezaji.
Nachezaga lakini hali inakuwa hivyo hivyo najirudia.
Kwa maana yake unasema kwamba kifua kinabana.
Kinabana afu pumzi inabana, inakuwa pumzi.
Pumzi inakuwa ndogo, haijitoshelezi. Ukivuta hewa unakuwa unaona kuna chochote ambacho kinasikika kwenye koo lako?
Yaani naona hapa panabana kifuani.
Kama vile umewekewa kitu kizito.
Afu nasikia joto kali, afu najisikia mwili hauna nguvu.
Na hujafanya chochote kuhusiana na kuangalia nini shida?
Nilienda hospitali wakasema damu imepungua, lakini nimetumia dawa lakini bado.
Pole.
Asante.
Sasa inabidi uende hospitali tena. Walijaribu kukuulizia labda hata dalili za asma?
Hawajaniulizia.
Ukivuta pumzi sana hivi kifua kipigi kelele?
Yaani kinabana tu.
Basi hakuna mlio wote. Lakini umesha kumuona mtu mwenye pumu?
Mimi sijawahi kumuona.
Haujawahi kumuona. Ingekuwa vizuri zaidi madaktari wangeenda kukuulizia baadhi ya dalili, kwa sababu kama amekupa dawa alafu kifua kinabana, bado hali inaendelea vile vile, maana yake kutakuwa kuna tatizo lingine tofauti na hilo, si ndio? Na hii imeshakutokea mara ngapi? Labda inakuwa inatokea inaacha?
Juzi, yani hiyo ikianza hali hiyo haiachi, na hadi sasa hivi ninavyoongea panabana kifuani.
Na ukilala, yani kwa mfano kama ukilala hivi kunakuwa kuna wafadhali wa kupata pumzi vizuri? Na mara nyingi unakuwa unakaa sasa, unakaa sehemu za hewa labda ndio upate vizuri, ukiamini kwamba hapo ukikaa labda mfano nje kwenye baridi ndio unapata afadhali.
Afadhali yani inabana, yani hata afadhali yenyewe sioni.
Sasa inabidi uje uende hospitali kwa ajili ya vipimo zaidi, si ndio? Na machozi haya ya nini? Machozi ya nini?
Mimi silii.
Mbona kama kuna machozi machozi. Eti. Naona kama kuna vidalili vya machozi Lailati, una shida gani nyingine tofauti na hiyo ya kifua?
Sina shida nyingine.
Kila kitu kipo vizuri. Na hiyo ndio inasababisha wewe pia mpweke. Utakaa saa, mimi naamini, lakini tutaangalia namna ya wewe kuenda hospitalini, alafu kishaenda ukachikiwe, nadhani kila kitu. Wamekupima pia pressure?
Hawajanipima.
Pressure hawajakupima? Mapigo ya moyo kumbe hawajacheki. Waje wakuangalie na hicho kitu bana, kwa sababu ni rahisi sana hilo jambo kuweza kufanyika wakiangalia, si ndio? Ngoja tuongee na ndugu zetu hapa ambao wanakutazama sasa hivi hapa.
Alafu wakutumie hela ya kwenda hospitalini, si ndio? Ehe, wakutumie hela kwenye namba yako ile ile siku zote ili uende hospitalini, alafu ukienda hospitalini waambie wakufanyie vipimo vyote, si ndio? Waelezee kila kitu unachojisikia mwilini mwako, alafu mimi nadhani kila kitu kitakuwa kipo sawa, si ndio? Sawa. Aya, turudi sasa. Tayari sasa hivi umempoteza mama, si ndio? Umempoteza mama tayari, na baada ya kumpoteza hatukujua kinachoendelea. Imekuwaje kwaje tumekukuta uko hapa?
Mimi mama alivyofariki baadaye walivyomaliza 40 ilivyoisha nimekuja kukaa kwa mjomba hapa.
Na nataka nijue huku ulikuja baada ya 40 kuishi. Kuna ile tatu, kuna 40, si ndio? Baada ya tatu ndugu zako walitawanyika, mkabakia labda nyie wachache, ndo 40 ilivyofika ukaja.
Yaani baada ya msiba kuisha walikaa sijui siku mbili wakaondoka, akabakishwa bibi ambaye ni ndugu yetu wa kukaa na mimi pale. Yeye akakaa mpaka 40 ilivyoisha naye akaondoka. Ndo nikaja kwa mjomba hapa.
Ndugu zako pia si walikuja msibani pale na tuliwaona?
Walikuja.
Na hadi siku ya tatu mlikaa kikao?
Walikaa kikao.
Wewe pia ulikuwa miongoni mwao? Kikao kilikuwa kinahusu nini?
Kikao kilikuwa kinahusu sehemu mimi ya kukaa. Wakasema hata pale kwa mjomba nikae hapa maana wanafahamiana nayo sana, kwa nije kukaa hapa.
Mwanzo walitaka ukae wapi, baadaye ndo wakaambia ukae tu hapa?
Mara kwanza walikuwa wanasema hivi ukakae kwa mamako mkubwa, lakini mimi Chanika. Lakini mimi nikakataa, nikasema nitakaa kwa mjomba.
Kwa nini ulikataa?
Nimekataa mwenyewe na sababu zangu za msingi.
Kweli. Tunaweza tukazijua? Hawazitaki. Sawa. Aya. Umekaa hapa sasa hivi maisha yanaendelea kama kawaida. Inaweza kuwa miongoni mwa sababu zako za kufanya usikae mbali na hapa, kama ambazo tumeambiwa na mama yetu pale, ni karibu na shule. Lakini pia kitu kizuri ni kwamba ni watu ambao wanakufahamu, unawafahamu na wako pamoja na nyinyi kwa muda mrefu sana toka mama anaumwa mpaka sasa hivi, si ndio? Haya, maisha hapa kwa ujumla yakoje kwa upande wako?
Mimi hapo vizuri tu, naishi vizuri.
Amani imetawala. Kuna time labda unammiss pia mama?
Kumkumbuka lazima umkumbuke, hauwezi ukasahau.
Okay. Miongoni mwa vitu ambavyo waga unavikumbuka kipindi cha uhai wa mama yako ni vitu gani?
Nimemzoea kukaa naye.
Kwa ile siku ya kwanza unaona hayupo, siku ya pili ilikuwa ni ngumu sana. Na ukizingatia ni mtoto wa kike, maana yake uchungu ulikuwa unakuja mara mbili ya kawaida. Ni vitu gani sasa ambavyo unavikumbuka vya mama yako ambavyo unajua kwa mama yangu alikuwa anapenda hichi, mama yangu alikuwa anafanya hichi, mama yangu akifanya hivi sikuaga hivi kipindi cha uzima wake? Sasa nasema achana na kipindi ambacho tayari kashalala.
Alikuwa ananipenda.
Basi. Ulijuaje kwamba anakupenda?
Yaani alikuwa kila nitachomwambia alikuwa ananisaidia.
Anakupa. Kipindi hicho mzima. Kwa upande wa baba yako huko, si ndio? Kuna ndugu yote alikuja hapo msibani?
Alikuja shangazi yangu, alikuwa anakuja kumuona mama. Yaani hao ndugu wao wa mbalimbali, lakini alikuwa anakuja kumuona mama mpaka msibani alikuja. Baadaye akaja shangazi yangu kabisa.
Sawa, kitu kingine ambacho labda unakimisi zaidi kutoka kwa mama yako ambacho nahisi ni kikubwa zaidi kuliko vyote ni kitu gani?
Yaani mama nikiwa namuomba kitu ananitimizia.
Sasa hivi unapata changamoto hiyo ya kupata kila unachokihitaji kwa wakati?
Napata. Napokosekana ndo hivyo, lakini kuna kipindi ukiwa mnaomba unapata.
Ulisema upande wa baba alikuja shangazi, si ndio?
Shangazi.
Alivyokuja hapa nini ambacho kinaendelea na mlizungumza nini hasa na
Alikuja tu kunisalimia basi akaondoka.
Aya, sawa. Nataka sasa nifahamu Lailati, sasa hivi unaishi huku, maisha yako yanaendelea kama kawaida na shule unasoma kama kawaida. Kule nyumbani kwenu, nimepata taarifa kwamba sasa hivi mmeweka imepangishwa. Kuna mtu amepanga nyumba yote au upande ule ambao mlikuwa mnakaa nyinyi?
Pale kuna mpangaji mmoja tu. Alafu upande wa huku alishatoa hela na mimi nishaakizi katika mahitaji mengine, lakini bado kuhamia tu.
Sawa, jambo zuri, hakuna shida. Kwa maana yake sasa hivi hapa kule kuna mpangaji ambaye wawili wote washachukua pale, wanaendelea maisha yao. Kwa maana yake ile nyumba iko chini yako.
Eh.
Ilitokea labda kwa namna yoyote, labda ndugu akawa anahitaji labda vibali vya ile nyumba, nikimaanisha hatimiliki labda?
Haijatokea.
Hakuna hata mmoja.
Eh.
Kwa maana yake sasa hivi hapa wewe ndio wewe peke yako hapa.
Eh.
Mama hauna, baba hayupo.
Eh.
Na ndio umebakia mwenyewe tu.
Eh.
Plani zako ni zipi sasa baada ya kuona mama hayupo na wewe ndio umebakia wewe kama wewe peke yako, plani zako hasa ni zipi?
Ni kusoma kwa bidii, niweze kufaulu, nipate maisha, nifanye maisha yangu mengine. Eh.
Na hicho kitu bado kipo kabisa kwenye akili yako kwamba mimi lazima nipambane mpaka nifike napotaka kupitia elimu?
Eh. Ndio.
Sawa sawa. Watu walikuwa wamekumisi bwana, kana niuliza Lailati huyu tunawezaje kumuona kwa sababu ni muda mrefu sana toka alipofiwa na mama yake, hatujazungumza naye, si ndio eh? Kuna baadhi ya watu labda walikuwa wanaendelea kucheki, wale ambao nilikuwa nimekuunganisha nao, ambao niliweka taarifa zako kwa nakupigia simu, kuna baadhi ya watu walikuwa wanakucheki aidha labda kwa kukusaidia namna yoyote baada ya wewe kufiwa.
Alikuwa bado hajanicheki. Lakini kipindi kile mama anaumwa alikuwa ananicheki.
Alikuwa anakucheki.
Eh.
Sawa, namba yako unajua kichwani?
Sijui.
Haifahamu.
Nimeandika kule.
Umeandika.
Eh.
Sawa. Si ndio ambaye nimekupigia? Ehe, kwa sababu tumesikia Lailati anaumwa hapa. Ehe, ngoja tujaribu kuwapa taarifa ya namba yake ili iwe rahisi kwa yote ambaye anataka amcheki kumsaidia, japo wakati tunazungumza hapa tukawa tuna hofu na baadhi ya vitu vingine. Kwa mfano, Lailati anasema kwamba anakohoa, lakini pia mwili unachoka sana, anajisikia joto kali sana, kifua kinabana. Akohoi, kifua kinabana tu, si ndio? Kwa hiyo tukilinganisha na kwamba alikuwa anamhudumia mamake bila kuangalia namna yoyote, kwa ni bora apelekwe hospitalini akafanyiwa vipimo vya kina zaidi ili kuweza kujua tatizo lake ni lipi hasa, kwa sababu unajua mama yake alikuwa ajikingi na chochote. Unajua ni binti ambaye alikuwa anampenda mama yake na kiwango ambacho alikuwa hafi kupata chochote, iwe cha kimaambukizi, iwe cha kihali ya hewa, kivyo vyote yeye alikuwa ajali. Alichokuwa anajali ni kuweza kumsaidia mama yake na kila kitu kikae sawa. Sasa kwa wale ambao mnaifahamu namba yake, mnaweza mkamcheki mkamchangia chochote ili aweze kwenda hospitalini, apelekwe na mko wake, waende hospitalini, sababu ni familia ambazo wote wanajipiga huku na kule kuweza kumsaidia. Umesikia na siku tatu hapa alikuwa anaumwa na mpaka sasa hivi bado anaumwa, na mpaka sasa hivi anasema bado hiyo hali anaisikia, na matibabu alienda hospitalini wakamcheki wakampa dawa, lakini bado haijakaa sawa. Tunatamani akapime TB pia ili tuweze kujua afya yake ikoje, kwa sababu hata dalili ambazo anazitaja zinaanza kufanania fanania na huko, ingawa kuna baadhi ya zinginewe hazijatimia. Namba yake ya simu nahitaji hii hapa. Hii namba ni ya Airtel. Kwa hiyo kwa wewe yeyote ambaye unataka umtumie pesa, huyu ni Airtel Money. Sawa? Namba ni 0682 56 79 96. Hiyo ni namba ya Airtel, ni ya Lailati. Ukitaka kumpigia kuongea naye mpigie, ukitaka kuonana naye mcheki, ukitaka kumletea chochote ambacho unaona ni sahihi pia unaweza ukamcheki na akafika hapa. Na jina limesajiliwaje?
Zuena Shabani Kayumba.
Nani?
Zuena Shabani Kayumba.
Zuena Shabani Kayumba. So unachotakiwa kufanya ni kuchukua namba hiyo ukampigia na kila kitu kitakuwa kipo sawa kabisa. Kwa leo hii si tutaishia hapa, si ndio? Lakini tutakapokuja next time baada ya kuwekewa mazingira yake vizuri na masuala ya benki, basi nadhani tutakuja tutazungumza naye vitu vingi sana, tutajua mambo mengi yanayomhusu yeye. Lakini yote kwa yote, mimi na hakika mara ya mwisho ulienda kaburini labda kwenda kutazama mazingira kule yakoje?
Nimeenda tuliweka tu na ndio mashahidi yale, lakini kujengewa halijajengewa bado.
Mmeplan kujengea kipindi gani?
Hela ikipatikana tutajengea.
Kwa kawaida siwaga lazima ishuke shuke kwanza ndo anakuja anajengea, sivyo? Ama si lazima lishuke shuke kwanza ili titie hivi, kwa sababu pale pale na inakuwa haina shida, hakuna masuala ya kupasuka. Okay, sawa jamani, mmesikia hicho pia. Kwa mwingine pia akiguswa kwa namna yake unaweza ukafanya chochote kitu. Mimi nadhani mambo yote yatakaa sawa na kila kitu tutapewa taarifa na sitahudhuria kwenye kila kitu ambacho kinaendelea.